Na ndio maana nawasisitiza wasichana, onekana kama binti Mkristo. Onekana kama binti Mkristo. Hutakuja kuwa mama mwema baadaye, la. Hutakuwa mke mwema ukiolewa. MKE MWEMA hata kabla hajaolewa ni mke mwema tu. Sawa sawa. Ninyi vijana mlioko hapa, unaoa mke mwema akiwa binti. Si kwamba ukishamuoa sasa ndo anabadilika kuwa mke mwema. Iko kitu hakipo. Ndio maana wengi akioa tu magomvi kwenye ndoa, ndoa zinavunjika. Anasema hivi, nyote mna mvuto wa mema ama wa mabaya katika akili zenu za moyoni na kwenye tabia za wengine. Wote mna mvuto. Na mvuto mnaoutoa huandikwa katika kitabu cha kumbukumbu za mbinguni. Mnapoamka asubuhi, mwauona udhaifu wenu na hitaji lenu la nguvu kutoka kwa Mungu. Mkiamka asubuhi, je, unaona kwamba unamhitaji Mungu? Au unaamka tu kwamba kumekucha kwa uzuri unaondoka? Je, unaona hilo hitaji? Unajua huu ulimwengu wetu ni kama bahari, ni kama mto uliojaa mamba, na wewe unapaswa kupita siku hiyo. Tungejikabidhi kwa Mungu kiasi gani? Hatuko salama vijana. Shetani kama simba ngurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, na huyo mtu ni wewe, ni wewe, ni mimi. Na ndio maana neno linasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo.